Endelea tu.
Akawauliza, mtu huyu wa jimbo
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu asifiwe.
gani?
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Charles Nsimbila.
Alipoarifiwa ya kuwa ni mtu wa Kilikia,
Okay, sawa. Maana naitwa Charles Msabila.
sema, sikiliza wewe, nitakupatia liwali shtaki.
Naomba uniambie tupo eneo gani na ni kanisa gani na ni kipi kinachoendelea kwa siku ya leo, ibada leo inahusu nini? Umwambie mtazamaji wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani Mungu alikuwa anaendelea kumtetea huyu Paulo, kwamba hapa tunaangalia kichwa kinachosema njama inazuiwa.
Sawa, ni kweli namshukuru Mungu ametupa afya na amani na uzima pia. Ibada ya leo hapa au eneo hili tuliopo ni Kimpungua Sinai Christian Center.
Mungu aliizuia njama kwa design gani? Alimtumia huyu liwali kuandaa maaskari na kumhamisha katika kumtoa Yerusalemu na kumpeleka Rumi.
Ibada leo najua inaendelea huku ndani, tutajua makusudi ya leo ya ibada ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Umeweza kutuambia eneo ya Kimpungua na kinachoendelea leo ndani ni ibada.
Hapa tukiendelea kusoma, tukirudi kwenye kitabu,
Amina.
anasema yapata saa 3 ya usiku ule Paulo alikuwa akisafiri kutoka Yerusalemu kwenda Kaisaria, askari 200 wa kwenda kwa miguu pamoja na askari wapanda
Mpendwa mtazamaji wangu, tuungane na mtu atakaye kutujuza mengine zaidi. Tuko eneo gani na kipi kinachoendelea? Stay connected. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
farasi na askari wenye mikuki walimsindikiza
Amina. Unaweza kuniambia mtazamaji wangu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael Kingu.
huko Kaisaria. Kesi yake ingesikilizwa mbele ya Feliki liwali Rumi.
Michael Kingu. Unaweza kuniambia kwamba siku ya leo ni kipi kinachoendelea na kuna kipi kigeni, yani mmepokea ugeni gani?
Kwa hiyo tunaona kwamba kesi yake ilisikilizwa isikilizwe na Feliki liwali Rumi.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo Jumapili. Ni ibada nzuri kabisa leo ndani hapa tunaenda kupokea neno la Mungu na uponyaji kwa watu wote.
Hapa tunaona kwamba yapata saa 3, kwamba saa 3 askari walimfuata na kumsindikiza Paulo.
Amina. Mpendwa mtazamaji, tumekutana na mtu mwingine ameweza kutujuza kama tunaenda kupokea uponyaji unaoendelea.
Anasema wakati ule ule wale watu
Kwa ungana na mimi tuweze kujua mengi zaidi.
waliompiga 40 ambao walipanga kumkujia Paulo walianza.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Stay connected.